Umeongea vyema sana. Na ndio maana nilikuwa nasema kitu kimoja. Vile vipointi vya kuleta boti, nishawahi kuulizwa na chombo kimoja cha habari kwamba yale maswali ya ahadi za Gwajima zilikuwa sio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni utashi wake. Na nilijua kabisa huyu jamaa anafeli. Lakini siku mimi naambiwa nitulie, umri wangu bado na muda wangu bado. Sikutulia kwa kutulia, niliangalia weakness wapi na nikaanza kuishi na jamii. Mimi nishaga amua nataka kuwa sauti ya umma kwa namna gani, na tayari hiyo sauti nimeshakuwa nayo. Kwa hiyo kwa muda wote Gwajima akinipima na niona kabisa huyu mtoto anakuja. Kila akinipima na naona afanyaje? Anakuja. Alafu akiangalia, ukiacha ile ya uhuru, ukiacha kabla Gwajima alishawahi kusema ameleta treni na vichwa viko bandarini. Sijui unaelewa ndugu zangu. Sasa sema ameshaleta vichwa vimeshaingia. Kwa hiyo ukija kuangalia Gwajima kama nilivyokuambia, tayari Gwajima anajua ya kudai na sisi wa Tanzania. Kwa maana hiyo ukiacha hizo ahadi zake na alizoongea Msukuma, ndio maana nikasema tusimwataki Gwajima kwa ajenda ya juzi, kwa sababu ana ajenda nyingi. Sijui unaelewa? Na kuna watu wanajificha kwa mapungufu ya Gwajima kuficha na yenyewe ajenda, na wanazo ajenda kama za Gwajima. Kwa mimi saizi tuna katiba moja ambayo ya kumlinda Mheshimiwa Rais, katiba kabisa. Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda nani? Rais aliyopo, awe ana mapungufu gani, kwa sababu huwezi kumuondoa kama akiwa ndani, labda ufanye mapinduzi. Na ukifanya mapinduzi, sisi wote tuna jukumu la kulinda mtu asifanye mapinduzi. Unampindua nani? Kuna mkoloni hapa. Enzi hizo akina Nyerere walikuwa wanapindua nchi ambazo zimetawaliwa na nani? Na wakoloni. Sasa hivi tumejitawala wenyewe. Na amepita kikatiba, katiba ambayo ipo ya nchi. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kusema, tuna jukumu wote la kumlinda Mheshimiwa Samia na isionekane ni uchawa. Tunamlinda kwenye engo hiyo. Ila wanaohusika sito dig, bwana kiongozi, sito digging hayo mambo mengi yaliyotokea kwa sababu yana ajenda yake. Sio, naelewa ndugu zangu. Na mimi niliyapeleka kwa kweli, ukiangalia mwaka 2020, 21, 22, 21 mwezi wa 12. Nipitia mambo mengi sana, na angekuwa kijana mwingine angekata tamaa. Yaani mtu ameenda kwenye shirika la taasisi ya umeme, akaenda akarudi, akatengeneza watu taksi fulani ikaja ikanikagua mimi. Sio, unanielewa ndugu zangu? Hiyo taski iliyokuja kunikagua mimi ikatengeneza ripoti fake ya kwamba Furaha amechepusha umeme na ameibia serikali 40 million. Yaani jumba ile jumba ile. Lakini unajua hakuna uhalifu ambao hauachi alama. There is no any criminal ambao haiachi mark. Walivyofanya vile, kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa bado niko nauguza maumivu ya mzee wetu kuondokewa na kaka yetu ameondoka Chato. Naambiwa wamerubu mpaka vijana wenzangu waliokuwa nimewatengeneza mwenyewe, nimeinvest na capital kwao, wakawapa hela waniue kabisa. Sijui unaelewa ndugu zangu. Lakini Mungu ajabu sana, nikawa nimezipata taarifa niko wapi? Ndio mkaona nikaenda kuongea Star Times. Na watu ambao unaona kabisa sio Mheshimiwa Rais. Na nilivyoongea kule, let me declare it. Nilimlilia mama mwenyewe. Na mama akaniambia serious, yes, serious. Lakini kwa sababu na mimi najua haya mambo na watu wa karibu, tukapata ile taarifa feki ya umeme ambayo imetengenezwa kwa mita ile ile. Nikatumia watu wengine kwenda kuomba taarifa za ile mita, watu wengine ambao wanashumu sio watu wa nini, kwa kupitia kampuni yangu, kwa sababu hizi nyumba nimezinunua zilikuwa bado hazijabadilishwa kwenye nini, kwenye ile kampuni nyingine. Kwa hiyo wakati tunaenda, sio unaelewa bosi wangu, kwenda kuangalia kuanisha zile ripoti mbili, ile fake na original, na ilikuwa na watu wakubwa kweli ndani. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa calm, sikutaka kuwa na haraka. Nikakuta ilivyotengenezwa ilikuwa inaenda kunihukumu ifungwe kabisa hata maisha. Yaani kwamba ni kama nakamatwa nimehujumu, maana yake sina hata zamana, sina dhamana. Lakini nilivyoileta zile kulinganisha taarifa fake na hii, wale watu mpaka leo wapo. Sijui umeelewa ndugu zangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa clear kwa namna hiyo. Na nikwambia ukisubutu maana yake unaniataki personal. Kwa hiyo vyombo, na nilipeleka taarifa sehemu zote. Watu wa vyombo tunapowaambia taarifa kama hizi wasifanye nini? Kazi. Lakini ukija kuangalia mimi ndugu zangu nimepewa license ya TV toka mwaka 2022 na ina stay miaka mingapi? Mitatu. Mpaka leo haijaifanya kazi. Na kuna watu wengine wanakuja nyuma wanafanya kazi. Na ndio hiyo nikakwambia bwana ndugu yangu ulioniuliza, redio yangu ikasimamishwa.
Sio, umeelewa sawa? Ni Mheshimiwa Rais amefanya mambo? No. Kwa kuna mambo yapo kweli, lakini Gwajima hana uhalali wa kuyasema hayo nini? Hayo mambo. Na mimi nilitoa taarifa kwa kujua mimi ni kiongozi, najua taratibu, nilipeleka na imefanywa kazi mambo mengine na imeokoa watu wengine. Kwa maana yake ndugu yangu, nilivyosema Gwajima karakta yake, na anisikie, kama hatonielewa na mimi aniite nitamuelewesha. Na kama hatonielewa nitatamani mimi tumuulize, yani mwandishi wa habari anahitaji maswali. Akae hapa, tukae hapa tumuulize. Tutamuuliza kwa reference. Uncle G, kuna 1 2 3. Nimekuta kuna mambo mengi mengine ya siri ambayo tumeyakuta. Jamaa ana manipulate mpaka rais wetu kwa sababu Mungu amemchukua. Mambo mengi. Mimi ndugu zangu, mimi kizazi changu ni kizazi naelewa ninachokifanya. Na sitegemei mtu, nategemea jamii yangu.